Nashukuruni kadiri mlivyokuja kututembelea hapa. Kwa jina naitwa Rodia Bernardo, mkazi wa mazingira Nyamkazi, Mwaroni, kata hii Miembeni. Cha msingi wa kufanya ushirikiano ni kuelezea jinsi mwanangu, yani ni mimi kwama mimi ninashukuru jinsi mwanangu alivyoweza kuponyeshwa. Nashukuru uongozi mzima ambao ni madokta na manesingi pamoja na serikali nzima, naishukuru sana kutokana na hali halisi ambayo Majaliwa walimpeleka hospital government akiwa yu mahututi akipumulia kwenye oksijeni, lakini baadaye akawa amepata nafuu kuzinduka. Na alipozinduka tu ninamuuliza mtoto akasema, mama, hali yangu ilikuwa ni mbaya, isipokuwa nauliza, je, wameokolewa watu ambao walinifanya ili kusudi niweze kuwa hali hii? Maana yake ile kamba ilikuwa ninaivuta ili niweze kusaidia, kamba inakatika, inampiga, anaanguka chini majini. Kwa hiyo ndo maana hali imekuwa hivyo, hawakuweza kupata msaada watu baadhi hao ambao waliotolewa wakiwa wamekufa. Kwa jinsi hiyo imesikitisha sana, na mwanangu ilimsikitisha sana, akaumia, akasema mimi kulazwa hapa ni kwa ajili ya kupambana sana kuwatakia maisha ya uhai, kuwaokoa. Hivyo basi, kama nyinyi ambao ni waandishi, nawashukuru sana katika habari ya jitihada hizi ambazo mnazozifanya. Kwa maana yake mimi nilivyo hivi, nina shukrani ya moyo wangu wa dhati juu ya Mama Samia ambaye ni kipenzi cha watu, mama mlezi, mama wa sebuleni, mama mpakuzi. Hatimaye nasema hata anaweza akapakua na kipora akalisha watoto kama sisi hapa. Nilikuwa naomba tutazame kwa jicho na mshukuru alivyoweza kuweza kumtazama mwanangu Majaliwa na kumweka kipaumbele, kumfanya ili aweze kuifanya, kumteua ili aweze kuingia mafunzo kuitendea serikali kazi. Hilo ni jambo jema, namshukuru. Alafu amezigusa ndoto za Majaliwa. Maana Majaliwa utotoni mwake alikuwa ni mtu ambaye anayependa kusoma, aliyekuwa anajituma, aliyekuwa ni mtu wa huruma nyingi pamoja na upendo. Wakati mwingine alikuwa anakimbia kimbia, hatimaye anapoona tuboti hutu tuagasia tuna kwa vile tunapovyoishi hapa tunaanguka majini, anajaribu kwenda kuwasaidia pale mwaroni akiwa ni mdogo kama darasa la tatu hivi la pili. Najiuliza mtoto kwa nini anafanya hivi? Kumbe ni kalama ya mtu imo ndani ya moyo wake. Maana hili jambo limemfanya yani kama vile limeonyesha kuchochea karama yake. Kwa hivyo nikagundua kwamba mtoto ndiyo hali yake ilivyokuwa tangia utotoni. Ninashukuru mimi kwa binafsi, najisikia furaha kubwa. Ninashukuru kuhusu jinsi viongozi, mashirika, taasisi walivyoweza kujitoa kwa ajili ya mchangizo wa Majaliwa ambao wakupongeza na kufariji katika hali na mali ambayo iliyoweza kujitokeza, lakini Mungu ni mwema. Lakini zaidi ninawashukuru sekta zote za serikali, uongozi wa serikali ambao ni mkuu wa mkoa pamoja na wilaya na makata pia na sekta zote za serikali na kidini. Wamtazame Majaliwa kwa jicho la tatu, wamlinde mwanangu, wamfunze katika habari ya mafunzo, katika hali ya upendo kadiri yeye alivyokuwa. Ni kijana wa upendo, ni kijana wa huruma. Basi ninaishi mazingira hapa ya Nyamkazi, na mimi nilikuwa ni mkazi wa hapa, hivyo nilikuwa naona kwa macho yangu maana yake ndege ilikoangukia si mbali, kusema kwamba sikuweza kuona kilichokuwa kinatendeka mbele, kwamba nilipopata taarifa hizo za kuona kwamba Majaliwa ametenda hivyo na ametendewa hivyo kwa hali ya kutenda hali njema, watu wakaokolewa, na kwa baadaye muda si muda yeye akatolewa akiwa ni mahututi. Mimi nilishangaa, nikakimbia alikokuwa amekimbizwa hospitali government. Baadaye hapo Nikaendelea kuangalia kinachoendelea pale, watu walikuwa wanawazuia. Nikauliza baadaye, sikulizika, wakasema mgonjwa wako bado yumo oksijeni. Ila hapo nilikuwa ameshaniambia kwamba uende odini, wagonjwa wote tumewapeleka odini. Nilipoenda odini sikumkuta, nikazidi kusikia kuumia sana. Akasema mwanangu ananificha, amepelekwa muchwali kadri ya hali aliyokuja nayo iliyo tofauti na wagonjwa wengine waliookolewa. Maana yake nilihesabu katika wagonjwa wa kike kule odi 10 sikumkuta mtu ambaye anafanana kama hali ya Majaliwa, na katika hodi ya kwanza sikumkuta ambaye anayefanana na Majaliwa. Mama Majaliwa nilipoitwa akasema, mama, tumekuhurumia, umezunguka sana na unalia, njoo tukuonyeshe. Mnesi mmoja akanihurumia akasema, hapa turuhusi mtu kuingia, huyu kijana ambaye tuliye naye yuko maututi, yuko vibaya, njoo upenye hapa uangalie. Nilipoingia tu mapokezi katika watu wagonjwa ambao nako walaza, nikachungulia kuona, nikamwona ni mtoto wangu Majaliwa. Nilitoka nalia zaidi, wakasema mchukue huyu mtu mpeleke, maana yake anaona kwamba mtoto wake kafa. Lakini wakanituliza tuliza, wakanipa pole, wakasema mtoto wake atakuwa hai, atapona, hapa tunamhudumia. Alikuwa amezungukwa na madokta wengi tu zaidi ya 10 wanamhudumia kwa huduma zote za umoja. Majaliwa alikuwa ni mtoto ambaye anapenda sana shule, anapenda kusaidia, anapenda kuhurumia. Na hatimaye ndiko kama alama yake. Mimi nashangaaga sometimes pengine anapokwendaga huko mtaani akakutana na vijana eti wamekosa pa kulala, unaona amebebana nao. Kasema wewe nini? Wewe kila mmoja atamhurumia mpaka lini? Wewe una huruma hizo za kubeba beba watu na unawaleta sometimes pengine watatu. Napiga ripoti kwa mwenyekiti mpaka nachoka. Na hapa walikuwepo ambaye wakati mimi niko huko kuna mtihani alikuwa anamfungulia, anaingia ndani pasipo sisi kujua. Wanadai pengine anafungua kunda nje akojoa, lakini wanarazamu mtu. Kwa upendo tu, ndiyo tabia yake, ndiyo maisha yake. Majaliwa alikuwa ni mtu wa upendo na kujitoa. Ila shule aliingia shule darasa la kwanza hapa, alisomea hapa shule ya msingi Nyamkazi. Alipomaliza akaingia kidato cha kwanza, alishindia kwenda secondary, Lumuli sekondari. Na baada hapo vigezo vya kuendelea na tukizi vigezo vya kumuingiza kumuendeleza shule, maana alisoma mwaka mmoja, kuingia kidato cha pili tukakoswa. Mimi hapo nikaumwa hiki kifua mnachoona nakoa sana. Hapo nilikuwa nauza mkaa hapo, hali yangu ikawa tabani sana, siwezi kwenda kutafuta ili kukizi matakwa ya ndani. Hapo Majaliwa akawa ndiye kama baba tu na mwenyewe kuingia wapi Mwaroni, kuacha amesombako amefanya fanyako business ndogo, atuachie ka chakula, hatimaye akimbie kwenda shule. Pengine ikawa hivyo, uniform, daftari zikawa zimekosa. Ni mimi naumwa, ni mimi ananiangalia, pengine ndugu zake ndio hao tu ni wadogo na wenyewe baba na mwenyewe mume wangu na mwenyewe kipato chako ndicho hicho hicho alikuwa analinda, lakini hali ni ya Isaya wakaniwa alikuwa hana kazi yoyote ile. Tukawa tunaishi maisha hayo, lakini akanituliza akasema, mama, hapa sio mwisho wa kushindwa, acha niache shule kabisa. Nikasema wewe ukiacha shule kabisa, akasema ngoja, Mungu ndiye anayejua. Akawa ameacha hivyo shule, lakini akiwa na kiu cha kutaka kusoma. Katika hali hapo aliposema mama, ngoja tu niache sasa, ni kijana atakaa hivi, maana naona alijiunga na wenzake kwa ajili ya mambo hayo, ili anaimba huko, anapambana pambana huko. Na alipoumwa, alipozinduka, alijaribu kunituma akasema, mama, ni vizuri sasa hivi tuna fainali ya robo pale Kashai, naomba mama uende waone mabosi wetu, wasimamizi wetu, uambie ninaumia. Sasa alikuwa anaona kama vile hapa amepoteza hii nafasi, amepoteza. Aya, mlitini ataweza aweze kupata angalau. Basi akawa amenituma kweli, mimi nimeenda kama mama, nimemwacha pale kitandani government, yumo kwenye drip, huyu ndio aliyebaki amemlindapo. Mimi nikakimbia nikaenda saa 2 za usiku kwenda kuambia kule. Mungu amemuinua kamando shujaa ndani ya nchi yetu Tanzania, na ndoto zake zimeweza kutimia alizokuwa na wania. Yeye alikuwa anasema, mama, nikisoma nikashinda kabisa nitaitumikia taifa langu katika sekta yoyote nitakakowekwa nitatumika kama ninavyojisikia. Alikuwa anapenda sana nchi yake kuitumikia. Nilikuwa naiomba serikali husika zaidi, mkuu wa wilaya, serikali Husika ya ulinzi na usalama waweze kuniwekea jicho la tatu katika mazingira yangu nayaishi Nyamkazi, kwa sababu kama mnavyosema hivyo ndivyo ilivyo. Majungu semekana kwamba mti wenye matunda haukosi kungolewa kwa mawe. Hivyo imeonekana kwamba Majaliwa amekuwa kama vile ndo yeye amekela nafsi za watu, eh? Yaani kila mmoja unasikia msemo wake anakuja kama vile anakusemea katika hali, lakini unamuona pembezoni tu ndiye anayenena maneno machungu. Na sasa kilichokuja kuna mimi hivi vya maneno na nini havinishtishi, lakini ile hali ya kugongewa mawe usiku wa leo mimi nimesikia mawe pop, pop. Tena wenyewe ni walevi huko, unasema nini na nini, maneno ambayo ya kutishia. Sasa kama vile hatima yangu wananiondoa amani, naishi katika hali ya hofu. Pengine unaona watu wanakuja, pengine sometimes leo hawakuweza asubuhi walikuwa wamezingira hapa, huku unaojiwa unasikia wengine wanasema uongo wewe mama, yani mpaka unajishangaa unajiuliza hawa ni nini sasa, nataka nini? Mungu abariki kazi ya mikono yenu, abariki kadiri ya kazi zenu mnazojibidisha na kufanya. Mmefanya ushirikiano mzuri, Mungu awawezeshe.